Naam, wapenzi watazamaji wa Ngomelo Media, leo siku nzuri tena, siku mwanana, siku murwa ya kusikiliza ujumbe ambao tunakumbushana mambo mbalimbali yahusuyo ulimwengu. Na mimi leo nimekuja kwenu, nimekuja kuongea na nyinyi kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza la amani, ambalo ndio msingi wa maisha yetu binadamu katika dunia. Jambo zuri na jambo kubwa kuwa na amani, na amani inapaswa tuilinde kikweli kweli, lakini amani ndio ujenzi wa maisha yetu. Popote kunapokuwa na amani, yako mambo yanafanyika vizuri, yako mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini pia amani ndio msingi hata wewe na familia yako. Amani ni msingi wa maendeleo kwenye ngazi ya familia yako. Nakusihi pamoja na kujua na kufahamu mambo mbalimbali, dumisha amani, na hiyo amani ianzie kwenye ngazi ya familia. Amani ianzie baina yako na majirani zako. Amani iendelee kuimarika baina yako na jamii yako unayoishi nayo. Lakini amani, idumishe amani popote ulipo, pale unapofanyia kazi ama biashara, basi amani iwepo. Hata kama ukiwa umeajiriwa, unafanya kazi ofisini, mkulima, umeajiri, kiongozi wa kuchaguliwa, mchaguaji, lazima uhakikishe amani imetawala popote ulipo, kwani amani unapoidumisha katika maisha yako, amani inakusababishia maisha yako yaende vyema, maisha yako yaende vizuri, na kutengeneza mahusiano mazuri baina yako na baina ya wenzako, baina yako na majirani zako, baina yako na familia yako. Amani inadumu na mambo yanakuwa mazuri baina yako na viongozi wako, hata baina yako wewe kiongozi na unaowaongoza. Ukidumisha amani, ndiyo msingi wa maisha katika dunia, utaishi kwa amani. Ogopa, ogopa kuivunja amani. Amani inapovunjika, mambo karibu 99% yanaharibika. Mambo yako au mambo yenu katika eneo husika, katika ngazi husika, yanaharibika. Ikiwa wewe na mkeo amani hauna ndani ya nyumba, amani imetoweka, ujue familia itatetereka, mambo mengi yataharibika, uchumi wa maisha utaporomoka. Lakini wewe na bosi wako ama wewe na mfanyakazi wako mkiharibu amani, mkiivunja amani, elewa kazi itaharibika, elewa na uchumi utaporomoka. Lakini wewe kiongozi na unaoongoza, amani ikiwa haipo, ujue hapaongozeki. Wewe kiongozi utashindwa kuongoza na waongozwaji watashindwa kuongozwa na wewe, sababu tu uliivunja amani. Na kusihi, amani ni dhahabu, amani ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa. Amani tuilinde. Amani ikivunjika hairudi kama zamani. Itunze amani. Amani, ndugu yangu, ni jambo muhimu sana na jambo ambalo inasababisha ulimwengu usimame vyema. Amani, amani, amani ikivunjika hairudi kama zamani. Lakini nukta ya pili niizungumzie, mara inapotokea bahati mbaya ya watu kutokuelewana, ya watu kutokuwa pamoja, yaani viashiria vya kuvunjika kwa amani, chukua hatua haraka sana za kutaka kuirejesha amani. Watu wanaweza kugombana kwa maneno, kwa ngumi, kwa namna yoyote. Watu wanaweza wakaitirifiana kwa namna yoyote unayojua, kutukanana. Ukiwa mtu mwenye akili timamu, mwenye hekima na busara, kimbilia kuitafuta amani, kimbilia kuirejesha amani, na usichukue muda mrefu, usichukue muda mwingi sana wa kutokurudisha amani, kwa maana amani unapoirudisha unajenga nyumba upya katika sehemu husika. Kwa hiyo kuna umuhimu Unapoona umehitilafiana na mwenzio, mmekosana na mwenzio, kubali kuwa chini, jishushe, rudi chini. Unarudi chini si kwa maana unamwogopa muhusika ama unamwogopa uliogombana naye. Hapana, cha kwanza unamwogopa Muumba aliyetuumba sisi na mbingu na nchi na vilivyomo. Cha pili, unatengeneza amani, unairudisha amani, kwa kuwa amani ndiyo sababu ya maendeleo ya ulimwenguni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kujishusha wewe kuwa chini, kwenda kuomba msamaha, kwenda kuomba vikao, kwenda kuomba sulhu. Jishushe mpaka ngazi ya chini, hata kama wewe ulikosewa kwa asilimia kubwa. Inawezekana kukosewa kwako wewe sababu ni wewe mwenyewe, ndio maana mtu akukosea, ndio maana mtu akakukosea. Kwa hiyo lazima utafakari mara mbili na uchukue hatua kwa haraka kwenda kujishusha kwa mwenzio na kumtaka radhi na kurejesha amani. Kwa hiyo amani ikionesha viashiria vya kuvunjika, ni lazima uchukue hatua. Hatua unayochukua ni kuchukua hatua ya kuirejesha amani kwa njia ya amani, kwa njia ya mezani, kwa njia ya mazungumzo, hata kwa njia ya kumwita mtu wa karibu yake huyo uliopishana naye Kiswahili ama uliogombana naye, kutafuta nani anamsikiliza, alimradi mkae chini muirejeshe amani. Na mwanamume shupavu, mwanamume jasiri, mwanamume makini ni mwanamume ambaye anagombana na mwenza wake, anagombana na ndugu yake na jamaa zake na wazazi wake ama na ndugu aina yoyote, haraka uchukua maamuzi ya kurejesha amani ya watu kutakana radhi, kuombana msamaha, kisha kurejesha amani, upendo, utulivu kama zamani. Asante, chukua hiyo uifanye kazi. Lakini pia kama hujawahi kusubscribe, ni kuombe ingia ndani ya channel yetu ya YouTube Ngomelo Media, like, comment na subscribe. Hapo utakuwa umetusaidia vyema. Leo nipo na mshirika mwenzangu, jina langu naitwa Hussein Mustafa Hussein, ukipenda Double H. Mwenzangu,
Jina langu naitwa Ashura Selemani Omari.
karibu sana. Amani na upendo ndio kila kitu, na nakusihi ukadumisha upendo kwa shemeji. Asante.